Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha tena katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye, na kubwa zaidi hii leo ni kwamba tafrani ama mtafaruku umezuka katika chuo cha ustawi wa jamii. Endelea kuwa nami. Wanafunzi wa chuo cha ustawi wa jamii jijini Dar es Salaam wamemtaka mwenyekiti wa bodi ya magavana wa taasisi ya ustawi wa jamii Profesa Lucian Msambichaka kutoa maamuzi ya haraka kumwondoa madarakani mkurugenzi wa fedha na utawala wa chuo hicho Bi Mbone Mpaye Mpango. Kauli hiyo imetolewa na wanafunzi hao wakati wa kikao kilichohusisha wanafunzi pamoja na uongozi wa chuo hicho jijini Dar es Salaam kwa madai kuwa mkurugenzi huyo anatumia cheo chake vibaya, ikiwemo kutotekeleza ahadi zake kwa wanafunzi. Mbali na kutumia nafasi yake vibaya, Bi Mpango pia anatuhumiwa kupandisha ada ya chuo hadi wakati mwingine wanafunzi kuwa wachache kwa kukosa kujiunga na chuo, hata kusababisha migogoro kati yao na uongozi mara kwa mara. Zaidi tuwasikilize wanafunzi hao.
Mimi nina maoni yangu ni matatu. La kwanza kabisa ni miongoni mwa watu ambao nasema mkurugenzi wa fedha na utawala hatumtaki kwa sababu vifuatayo. Frenki hajatutuma, mkuu wa taasisi kama yanavyoandika magazeti hajatuagiza. Haya ni yetu sisi kwa sababu tunaumia sisi. Nimeingia chuo kwa vurugu, naishi chuo kwa stress. Na tatizo linajulikana. La kwanza, mkurugenzi wa fedha na utawala hatufai. Tunapoiuliza serikali ya wanafunzi, mnatuahidi 1, 2, 3 na kwenye ada tunalipa, mbona hamtufanyii? Jibu unaambiwa tumepeleka mkurugenzi wa fedha na utawala amekataa. Pesa za Mtanzania maskini ambaye anazitafuta akivuja jasho. Utasema mtu huyu anatufaa? Hatufai. Inawezekana mtoto wake anasoma Euro, hasomi hapa, ndio maana haumii. Hilo la kwanza.
Jina langu naitwa Okoka Mwakuja, niko mwaka wa tatu upande wa Labor Studies. Mheshimiwa Profesa, nianze kwa kusema hata wewe unadhalilishwa. Hata wewe unadhalilishwa katika chuo hiki. Ikiwezekana nilivyoambiwa kwamba ni profesa nikajua ni mtoto mdogo. Umebeba vitu viwili, utu uzima kama babangu mimi wa kunizaa, umebeba elimu na Tanzania inakutegemea. Nazungumza hili nikianza kwamba ninaamini utakuwa bado ulikuwa mwenyekiti wa bodi wakati walimu wanafukuzwa katika hiki chuo. Na nirudi nyuma, hata sisi tulikataliwa kuingia katika hiki chuo, wewe ulikuwepo. Hiyo yatosha. Walimu wamelalamika, wamelia. Sisi tunajua mwajiri ni mwenyekiti wa bodi. Imeshindikana. Tumelia kilio mpaka tumeenda wapi? Umeshindikana. Lakini Mungu unayemwabudu leo kufika mahali hapa utusikilize. Na ninakuhakikishia kabisa tatizo hili unalijua.
Kwa upande wake, rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hicho Bwana Frank Nkinda amemtaka Profesa Msambichaka kumvua uongozi kwa kuwa mpaka sasa wana ushahidi wa kutosha kwa kuwa wamekuwa akiongoza chuo hicho kwa muda mrefu hivi sasa.
Kwa sababu mlinituma na nilimwambia mwenyekiti kwenye kikao kwamba wanafunzi wamenituma, wanasema endapo bodi itaamua tofauti na wao wanavyotaka, basi nitoke kwenye kikao, otherwise hawatanielewa. Wanachokitaka ni hichi, bodi ifanye maamuzi ya kumuondoa mkurugenzi wa fedha na utawala kwa sababu wanafunzi wanamuona hatoshi. Lakini kilichotokea niliwaeleza. Nimeingia, nilipewa mwaliko, nimeingia kwenye kikao nikatolewa, nimerudi kwenye kikao, bodi imeshafanya maamuzi. Nikamuuliza mwenyekiti, akaniambia nimuulize majibu kaimu mkuu wa chuo. Nilifadhaika kiukweli, kwa sababu mimi ni board member, huyu ni bosi wangu nikiwa kwenye kikao. Sasa kwa ufahamu wangu mdogo, nategemea yeye ndiye anipe taarifa za kikao, kwa sababu wamenitoa kwenye kikao, sijaelewa kwa nini, lakini nimerudi, wameniita, nimeeleza yale yanayonisibu na yanayowasibu wanafunzi. Nilitakiwa nielezwe, tumekutoa lakini tumefanya maamuzi haya.
Sikuambiwa, nikaambiwa nimfuate kaimu mkuu wa taasisi. Nilimfuata, akaniambia maintain peace, bodi inalifanyia kazi. Lakini wanafunzi wakasema hatuna imani na bodi, kwa nini ikutoe na kwa nini isifanye maamuzi? Kwa sababu ushahidi wa maandishi tunao, tumetoa. Kwa maana hiyo tunamtaka mwenyekiti wa bodi aje tuongee naye. Sasa mwenyekiti ameitikia mwito, amefika, tunahitaji mueleze tunataka nini.
Akizungumza baada ya kusikiliza malalamiko hayo, mwenyekiti wa bodi ya magavana taasisi ya ustawi wa jamii Profesa Lucian Msambichaka amesema amesikia kilio cha wanafunzi hao na kuahidi kuishughulikia suala hilo. Hivyo amewataka wanafunzi kuwa na subira katika kipindi hiki ambapo wanasubiri uamuzi.
Kwa sababu sisi tupo hapa kwa sababu ninyi mpo. Yaani bodi ipo kwa sababu wanafunzi wapo. Kama wanafunzi hawapo, hamna governing board. Kwa hiyo kama governing board haitekelezi yale ama haifanyi kazi ambazo inatakiwa izifanye, na wanafunzi wanaona afadhali tungepata board ambayo which is more efficient. Channel zipo, principal yupo, alafu atafikisha kwenye board, na hii board haikujichagua, itafikisha huko. Hata kama board yenyewe haitafikisha, in the event it happens kwamba mnaona yale mlioyasema hayatekelezwi, president yupo, ana access kwa wakubwa ambao walituchagua. Lakini kama nilivyosema, mimi nimekuja hapa kuwasikiliza na ni kama nimefurahi kwamba mmekuwa very direct, very open. Labda katika ile spirit ya transparency na openness ndio mnajaribu kuyafanya haya. Kwa hiyo tutayachukua haya kama mlivyozungumza na Bwana Frank, kwa sababu yuko kwenye board, atawapa feedback tu ya yale maamuzi ambayo tumeyafanya. Kwa haya machache, mimi ningesema asanteni sana.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeitaka serikali kuhakikisha inaweka wazi njia zitakazotumika kuchimba madini ya urani ambayo yana madhara makubwa kwa viumbe hai ikiwemo binadamu. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi wa kituo hicho cha Sheria na Haki za Binadamu, Wakili Imelda Urio, wakati akitoa matokeo ya utafiti uliofanywa na kituo hicho kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Amesema utafiti huo umebaini kuwa madini hayo yana madhara makubwa kwa binadamu, ikiwemo mionzi hatari ambayo inaweza kusababisha madhara ya kiafya kwa binadamu, mazingira pamoja na viumbe hai wengine. Aidha, Wakili Urio ameongeza kuwa pamoja na kuwahakikishia wananchi usalama, lakini pia lazima kuwepo sera, sheria na taratibu za kusimamia uchimbaji huo wa madini ya urani ili kuwalinda wakazi, mazingira pamoja na wafanyakazi watakaochimba madini hayo. Zaidi, Wakili Urio anazungumza.
Tunaitaka serikali ituhakikishie na kututhibitishia Watanzania kwamba wamejipangaje kuhakikisha kwamba uchimbaji huu wa uranium hauathiri afya za Watanzania. Kama mnavyoona sasa hivi kuna magonjwa mengi ikiwemo kansa ambayo sasa hivi bado tunapambana nayo kama taifa. Na bado tunaona katika uchimbaji wa madini ya uranium yapo matatizo ambayo yatatokea katika kiafya. Je, kutakuwa kuna taratibu za ufuatiliaji? Tuone mabadiliko ya kiafya yanayozunguka jamii hizi na nini kifanyike katika kuhakikisha mabadiliko hayo ya kiafya hayaathiri Watanzania au watu wengine. Kituo kinasema madhara ya madini ya uranium. Ni ukweli ulio wazi kwamba madini ya uranium ni hatari kwa sababu yana mionzi hatari iwezayo kuharibu au kufanya madhara ya kiafya kwa wanadamu, mifugo na viumbe vingine vingi. Tunaiasa serikali isitishe kwanza jitihada hizi za kutaka kuchimba uranium mpaka tuwe na sera na sheria ya kuratibu na kusimamia uchimbaji wa madini ya uranium ili kuwalinda wakazi wa maeneo haya na Watanzania wote. Pia mikataba iliyoingiwa na serikali iangaliwe au ithibitishwe ili kuhakikisha kwamba maslahi ya taifa yanapewa kipaumbele. Na sisi tunaona hamna sababu wala haraka ya kuvuna rasilimali za nchi hii kama vile Tanzania inaelekea ukingoni. Kwa hiyo tunaona hivi vyote visitishwe, tujiandae, tujifunze tumejifunza nini katika uchimbaji wa madini mengine, na sasa kwenye uranium tunaelekea wapi na tunawezaje kunufaika. Lakini pia tunaona kwanza serikali ijihakikishie kwamba ina wataalamu wa kutosha ili kusimamia uchimbaji wa uranium na madini mengine hatarishi katika nchi. Kama mnavyofahamu, wataalamu si tu wa uchimbaji, hata wataalamu wa kuweza kufahamu pato la taifa.
Tafiti mbalimbali zilizofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF zimebaini kuwa Tanzania imefanikiwa kwa 90% katika kutoa huduma ya chanjo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa UNICEF Bi Jacqueline Namfua wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Bi Namfua amesema licha ya kufikia kiwango hicho, bado Tanzania inahitaji kufikia 100% ili kufikia malengo ya milenia hasa kwa watoto wadogo. Zaidi Jacqueline Namfua anazungumza.